Guys, tupo gizani. Believe or not, tupo gizani. Kwa sababu sauti za hekima zimepotezwa. Na siku hizi kungwi ambaye ameachika anaweza akapewa kiti cha mshauri wa ndoa vizuri tu. Yaani ni kama taa iliyovunjika ama isiyowaka ikijaribu kuongoza msafiri ambaye yupo gizani. Sio kwamba anambeza kungwi ama nani, hapana. Na sio kwamba kungwi hana cha kutueleza. Maumivu yake yanaweza kawa somo kwetu, na makosa yake pia yanaweza yakawa onyo kwetu. Lakini mimi kinachonikera ni pale ambapo dunia inayageuza maumivu ya watu, inayageuza majeraha ya watu kuwa ndio dira ya kutuongoza. Kwa hiyo tunajikuta tukijifunza zaidi jinsi ya kuanguka kuliko jinsi ya kusimama. Mi naamini kwamba hekima ya kweli inatoka kwa wale ambao wamefanikiwa.